Petit, inakuwaje mzee?
Poa kama kawa.
Safi, leo umekuja kwenye uzinduzi wa EP ya Lulu Diva, Foursome. Labda unazungumziaje na siku yake hii special?
Leo ni siku yake nzuri kwake, katuita watu na tumeitikia wito. Umeona, kwa sababu mtu ni kuwaita watu yani kama hivi na watu ni kuitikia ni sio swala dogo. Kwa hiyo mimi niko excited sana. Nishasikia nyimbo tatu mpaka ni sasa hivi za Lulu Diva ambazo zote ni kali. Umeona, nimesikia na Eddy Kenzo, nimesikia na Khaligraph na nimesikia na nyingine wake mwenyewe. Hapa kilichobaki ni ngoma moja kuisikia. Mimi nampongeza Lulu Diva, kitu kikubwa sana kafanya. Wasanii wa kike wakifanya vitu yani kama hivi, mimi naona ni kitu kikubwa kiupande wangu mimi, yani kwa sababu naona wasanii wa kiume ndio wana nafasi yani sana kufanya vitu vingi, vitu hivi. Yani wa kike ni wachache na wanahesabika. Kwa hiyo ukimwona ni wa kike amefanya kitu yani kama hichi ni saruti kwake. Yeah.
Wasanii wengi sasa hivi wamekuwa wakitoa EP na wewe umekuwa ukifanya kazi na wasanii Country Boy na wengineo. Hii inakupa picha gani kama mdau wa muziki? Kwa sababu sasa hivi mtindo huo kutoa EP, wengine wanakuja na albums na nini. Kibongo bongo sasa hivi naona wasanii wengi wameamka. Unapata picha gani ukiwa kama mdau?
Na ukiona unajua ni sisi yani Tanzania tuna kitu tunakileta, ni kuna ni kipindi zilikuja album zikafuliza sana album nyingi sana. Na sasa hivi yani zimekuja EP nazo zitakuja ni nyingi sana. Kwa hiyo mimi naona ni kama ni mfumo ambao mtu akimwona mtu kafanya, labda sijui, labda mtu anapotoa EP anakuwa anafikiria itamletea ni faida gani, itamletea hasara gani, au itampandisha au itamshusha. Wangekuwa kwanza nafikiria ni vitu hivyo, ingekuwa ni vizuri sana. Ufikirie unafanya ni kitu kwa sababu gani au ni kwa manufaa gani. Nadhani ni bora zaidi.
Miongoni mwa clip ambazo zinasambaa sasa hivi mtandaoni ni clip yako ukiwa na Koffi Olomide. Na naona Mkude alikutania kidogo, kuna mambo yake aliyaweka pale. Kwanza utani wako unauzungumziaje sasa?
Mimi unajua mimi napendaga ni utani sana. Alafu yani mimi sikasiriki vitu vya utani. Kwa sababu umeshakuwa mtu unayefahamika, vitu ni kama hivyo vitakutokea tu. Yeah man.
Ulizungumza nini na Koffi siku ile?
Tulikuwa tunazungumza Kikongo, tulikuwa tunaongea ni Kikongo, umeona? Mimi najua ni Kikongo yani kwa sababu nimekaa karibu sana na Wakongo na washikaji zangu asilimia nyingi sana ni Wakongo. Kina Pacho Mwamba ndo amenitunga mimi hilo jina la Petit Man na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni pale nilikuwa naongea naye ni Kikongo na vitu ni vya kawaida tulikuwa tunavizungumzia, alikuwa anazungumzia show na nikaambia nitajia watu wengi basi, lakini nimeongea kwa Kikongo. Na hiyo clip ipo ambayo ina sauti, lakini ipo siku yake mimi nitakayokuja ni kuipost.
Sawa, kwa hiyo umeipa time au sio? Kuna vingi vimekuwa vinaendelea mtandaoni na leo nimekutana na story by the way, nataka nisikie kutoka kwako kwamba mmetofautiana na mpenzi wako Esma, kwa maana mmeachana.
Sio kweli.
Umekutana nazo lakini?
Mimi naziona tu.
Zinakupa picha gani watu wanavyoona wanaweza kuzungumza vitu ambavyo pengine sio kweli?
Nipe ni picha yote yani kwa sababu ni kitu sio ni cha kweli yani, kwa hiyo haiwezi ni kunumiza ni kichwa wala ni kuniweka ni kwenye wakati wote yani, kwa sababu ingekuwa ni kweli yani ningeona ya inani affect, lakini sio kweli kwa sababu ni tuhuma zao wanaziandika. Mimi sijawahi ni kumfollow Esma wala Esma yeye hakuwahi kunifollow mimi hata siku moja. Kwa hiyo mimi nikitaka kumchungulia namchungulia, naandika jina lake naingia namchungulia, na yeye kama akitaka ananichungulia, lakini sijawahi ni kumfollow. Mimi na Esma tuko only Snapchat tu basi, lakini Instagram kwingine kote sijawahi kabisa kumfollow.
Na kwa nini labda ni mpenzi wako?
Hiyo ni mazoea, tuna style ambayo sisi tunazoea ni kuishi na mtu wangu, na ndio maana tukaona sasa nini ni kufollow. Ni muda mwingi naotumia ni kuwa na wewe. Kulala na yeye tena afu ni kufollow tena sana kufollow, nataka nitazame nini? Na ninavyotazama ni vyote naviona. No new.
Kuna mpango wote pengine wa kuingia kwenye ndoa tena Petit?
Hiyo ni mipango ya Mungu na kila kitu anapanga ni Mwenyezi Mungu. Naweza nikasema siko tayari au niko tayari afu nikashangaa nikishukutwa mimi nimeoa akasema bwana Petit aliniambia hayuko tayari. Kwa hiyo ni kauli ni mbaya sana zinamfungaga mtu, umeona? Kwa hiyo mimi siwezi nikasema chochote hapo kama niko tayari au siko tayari. Mwenyezi Mungu ndo analeta vitu vyote, hizo ni baraka za Mungu.
Swali la mwisho, tumeshashuhudia mastaa wengi by the way wanapenda sana kwenda na wapenzi wao kwenye ma event ama matukio mbalimbali. Wewe nakuona kwenye maeneo mengi sana unakuwaga peke yako. Ni lifestyle ama ni nini?
Mimi mara nyingi sana natoka sana na mtu wangu. Sana, labda kama ni sehemu nini sijatoka naye ni mbili au tatu. Na leo labda ni ya tatu au ya nne. Na shughuli ambayo yeye imeingiliana kwa sababu alikuwa na shughuli zake za dukani kwake, umeona, afu na muda uliotolewa huku na nini na pamoja na maandalizi. Kwa hiyo mimi nimekuja kama ni mwakilishi. Mimi sioni kama ni issue mimi kutoka na mtu wangu kwa sababu ni mtu wangu na mimi ni tofauti. Esma mfanya biashara, mimi niko kwenye entertainment. Kwa hiyo leo nimekuja niko na issue ya Lulu Diva. Lulu Diva mimi kesho nitakuwa na issue yangu, mimi nitamuita na yeye atakuja. Kwa hiyo mimi kiupande wangu ni lazima kusapoti sehemu yangu ambayo nipo kwenye ni mambo ya muziki. Kwa hiyo siwezi nikanimforce na mke wangu na yeye kila sehemu nikaenda naye. Sehemu nyingine zinazowezekana ni kwenda naye naenda naye. Siwezekana.
Bwana, shukrani kwa time yako.
Asante sana.